Namna ya kushughulika na madhabahu za uovu. Nimesemaje? Sema tena kwa sauti, nimesemaje? Madhabahu za uovu. Haya. Hesabu sura ya 24. Hesabu sura ya tuanze mstari wa 23. Biblia inasema Balaam akamwambia Balak, nijengee hapa madhabahu saba. Sema madhabahu saba. Nijengee hapa madhabahu saba, kaniandalia hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Nijengee madhabahu saba. Balak huyu mfalme amemwita huyu ndugu, huyu nabii kwa ajili ya kazi moja. Aya, Balak ni mfalme wa Moab. Aliposikia habari za wana wa Israeli na shuhuda za yale mambo ambayo Mungu alikuwa ameyafanya katikati ya Israeli, namna alivyowatoa kwa mikono ya Farao, namna alivyogawanya bahari ya Sham, namna alivyodili na wale watu, mfalme wa Moabu Balak, Biblia inasema akaogopa sana. Akaogopa sana. Hem, twende sura ya 22 mstari wa 2. Na Balak mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Aliyaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Endelea mstari unaofuata wa 3, chap chap. Moab akaogopa, akawaogopa hao watu sana. Akawaogopa sana hao watu kwa kuwa walikuwa wengi. Moab akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Mstari unaofuata. Weka mstari. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa ni mfalme wa Moabu zamani zile. Aliposikia yale mambo ambayo Mungu ameyafanya Israeli na wale wafalme ambao walishapigwa na Israeli, akaogopa sana. Katika kuogopa kwake ndo achukue hatua ya kumkodi, ya kumuomba nabii mmoja anaitwa Balaam. Kwa maandiko ya huku kwenye Agano Jipya yanatuonyesha kwamba Balaam alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa rohoni, lakini hatuna clarity ya kimaandiko ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni nabii wa nguvu za giza, lakini baadaye later on tunagundua alikuwa ni mtu wa giza, ila alikuwa na uwezo wa kuamuru ulimwengu wa roho. Alikuwa na uwezo wa kufanya kitu na kikatokea. Nataka ujue hivyo kwa habari ya Balaam, kwa sababu ukiangalia pale anavyoongea na Mungu utafikiri ya kwamba ni mtumishi wa Mungu. Ukiona pale ambavyo anasema ya kwamba nitaongea kile tu ambacho Mungu atakisema, utafikiri ni mtumishi wa Mungu. Ukiangalia vyote vile utafikiri ni mtumishi wa Mungu. Lakini ukija kusoma anachokisema Petro, ukija kusoma anachokisema Yohana, utagundua kuwa upande wa kwetu, ako upande wa ufalme wa Mungu. Ile ilikuwa ni mtu mwenye uwezo rohoni. Kwa hiyo akaenda kumkodi, akaenda kumchukua Balaam huyu nabii ili aje kufanya jambo moja. Tuna kwenye sura ya 23 sasa. Unaona hapo akatuma ujumbe kwa Balaam mwana wa Peori. Angalia huo mstari wa 5, hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka wapi? Tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Hebu endelea kidogo. Basi njoo na kusi, ufanyaje? Ulilaanie watu hao, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa umbarikie ubarikiwa. Angalia dimension ya Balaam. Najua umbarikie ubarikiwa, na yeye umlanie ulaniwa. Hiyo ni dimension ya Balaam. Tuna sura ya 23, hatuwezi kusoma kila kitu kwa sababu ya muda. Sura ya 23 mstari wa kwanza. Balaam akamwambia Balak, nataka mfuatilie maandiko vizuri. Balaam akamwambia Balak, nijengee hapa madhabahu ngapi? Imagine hizo na madhabahu saba za uovu zinajengwa kinyume na watoto wa Mungu Israeli. Madhabahu saba, listen to me, saba zinajengwa kinyume na wana wa Israeli.
Na lengo la hizi madhabahu saba ni kutupa laana juu ya wana wa Israeli. Na lengo la ile laana ni kuwadhoofisha ili aweze kuwapiga. Nisikilize. Laana ikija kwako inakuondolea nguvu za kufanikiwa. Laana ikija kwako inakudhoofisha. Laana ikija kwako inakuzuia. Laana ikija kwako inaweka kikwazo mbele yako. Kwa hiyo alitaka aje kuwalaania, aje kuwalaani wale watu ili aweke kikwazo mbele yao, ili awadhoofishe, ili aondoe nguvu zao. Nisikilize, yeyote ambaye anakutupia laana, lengo lake ni kukuzuia, ni kukudhoofisha, ni kuondoa nguvu zako. Sasa Balak alijua ya kwamba huyu jamaa ana hiyo dimension, ana hiyo nguvu na anaweza kufanya hiki kitu. Zikajengwa madhabahu saba na chiki. Kila madhabahu Biblia inasema ukaniandalia hao ng'ombe waume saba na kondoo waume saba juu ya zile madhabahu saba. Alafu kutokea pale aanze kuwalaani wana wa Israeli. Kutokea kwenye huo utangulizi, nitaka ujuaje? Nataka ujue hivi, hapa Afrika, sisi Afrika, nataka mjue sisi wa Afrika hakuna bara yako mengine of course na changamoto zake, lakini moja ya bara ambalo watu wake wameathiriwa sana na madhabahu za uovu ni Afrika. That's why hata tulikuwa nyuma ya kimaendeleo. Sio kwamba tulikuwa na akili, tulikuwa nyuma ya kimaendeleo. Ni kwa sababu kuna aina fulani ya laana ambazo ziliondoa uwezo wetu. Si kwamba Mwafrika alikuwa na akili ya kufanya uvumbuzi. Leo ndo nimegundua kwamba Mwafrika anaweza kurusha ndege, anaweza kutengeneza ndege. Nimeona kabisa Waafrika vijana kabisa anakaa nyumbani kwake, anaanza kutengeneza ndege mpaka inaruka. Hata kama hajaweza kutengeneza lile kubwa, lakini at least haka kadogo kameweza kuruka na akaimplement kakaruka. Hakuna kitu sasa hivi kinawashinda Afrika. Ikuonyesha kwamba injili isingekuja Afrika, alo, mazingira yangekuwa magumu sana Afrika. Hakuna bara limeteswa na madhabahu za uovu kama bara la Afrika. Bara ambalo watu wake ni maprofessional wa kulogana, watu wake ni maprofessional wa kuinuliana madhabahu. Watu wake hawanaga amani na kitu kizuri ambacho kimemtokea mtu mwingine. Bara ambalo familia nzima utakuta imefanyiwa programming, na ile program yani imefanyiwa mambo na ile mambo yakaingizwa kwenye ukuta au yakaingizwa kwenye mgomba, na wote destiny zenu zikaishia pale. Wewe unakumbuka issue ya mke wako ilivyokuwa imekaa? Wakati mama yake, mama mkwe amekuja hapa kama ana shida, anataka kuwa kichaa, right? Anataka kuwa kichaa kwa sababu ya uchawi. Tukamwombea, nikamwombea, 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 akawa recovered, akapona. Alipofunguliwa akarudi nyumbani. Akakaa siku kadhaa. Nataka uone Mungu alivyo. Alipokaa siku kadhaa baada ya kutoka hapa, ilikuwa ni muda mfupi sana. Akiwa anafanya usafi, yuko na kijana wake wa sio ngapi? Wa pili kutoka mwishoni. Wakiwa wanafanya usafi, ndo agundue kuna sehemu kwenye ardhi pale, kwenye uwanda pale wa nje wa nyumbani inabonyea. Sasa ndo mtoto achukue jembe apakate pale. Wakakuta kuna chupa ya soda. Wakaitoa ile chupa ya soda. Walipoitoa ile chupa ya soda, by surprise, ndani yake palikuwa na karatasi. Karatasi zile zilikuwa ni idadi ya watoto wa yule mama. Alafu wakatoa zile karatasi nje. Walipotoa zile karatasi nje, wakaanza kusoma detail ya mtoto mmoja mmoja. Mtoto wa kwanza atasoma sana, atapata kazi kubwa, na akishapata kazi kubwa hata mkumbuka mama yake kwa chochote. Na kweli yule jamaa amepata kazi kubwa, ila mama apate hata shilingi 1000. Mama anaweza kuwakasirika tu na akawalaani. Kumbe hata kabla ya kuwalaani watoto kuna laana tayari iko mle pale, inazuia watoto kumpa vitu vyema. Mara nyingi nawaambiaga hata wanawake ambaye unaona kama mume wako anataka kukuacha, wakati mwingine naambia usireact kimwili, usiitikie kimwili. Ulimwengu roho na mambo kibao. Utakuta yule mtu alishaandikiwa ya kwamba kila mwanamke atakayeishi naye atamwacha. Kwa na wewe umeangukia kwenye consequence ya hiyo laana. Sasa akaanza kusoma, akaja kwa anayefuata, mke wake, yote aliyoandikwa yalikuwa yanamtokea. Yaani yote yalikuwa yameandikwa kwa baada ya mke wake, ndio tulikuwa tunapambana naye.
Kila mtoto ameandikiwa cha kwake. Huyu mwingine atafanya kazi lakini atateseka kimaisha. Ndo alikuja nafikiri yule si ni mwalimu. Vidonda vya tumbo imeandikwa kabisa pale. Imeandikwa kabisa pale. Vidonda vya tumbo. Those are altars, hizo na madhabahu. Kijana mwingine alikuja mahali hapa, mnamkumbuka, nilimwombea. Na baada ya kumwombea tukagundua kitu kimoja, ya kwamba yeye yuko hivi, akienda kwenye mji fulani anakaa mwezi mmoja, anahama. Akikanya kingine kuna kitu kinamwambia kushoto, kulia, nyuma, tembea. Na ajui nini ambacho kinamwambia ondoka. Ameanza kufanikiwa huyo, ameondoka. Akajikuta hapa Kagongo. Akajikuta amekuja hapa kanisani. Nafikiri alikuwa anamfuatilia baba askofu. Akaja, nikamwombea. Then I was very surprised kwamba maisha yule kijana alikuwa amefanyiwa programming mpaka tarehe ya kufa. Nikamuuliza baada ya kumwombea, nikamuuliza hivi, ile tarehe fulani ilikuwaje? Akasema hiyo tarehe nilihangaika siku nzima nataka kujinyonga. Mkiambiwa kuna madhabahu za uovu usifikiri ni kichekesho. Ndio maana leo napaswa kunisikia kwa makini. Akanambia tarehe hiyo nilihangaika natafuta kujinyonga kwa sababu sioni matokeo. Nikazunguka, lakini tuliomba na mke wangu angalau ikanisaidia, ile kitu ikakosa nguvu, ila angekufa siku hiyo. Nikamwombea akafunguliwa. Lakini sasa kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo watu wengi wanakosaga umakini navyo, unakuta ile jambo lamrudia, sio kwamba akufunguliwa, alifunguliwa lakini anakosa umakini. Wengi mnakosaga umakini, sio kwamba mfunguliwe. Nachotaka ujue hapa ni kitu gani? Balak amemwita Balaam. Vivyo hivyo pia inawezekana mtu mmoja kwenye familia yenu akamwita Balaam wa eneo hilo ambaye ni mganga wa kienyeji, akaja usiku wa manane wakati nyinyi mmelala au wakati ninyi mko Dar es Salaam, yuko Mbeya, akamwita huyo Balaam akamjengea madhabahu. Alafu huyo mtu akamwambia nielezee hali za kila mtoto wa familia hii. Akasema mmoja ni lawyer, mwingine ni huyu, mwingine ni huyu. Alafu akamwambia unataka nini kiwatokee? Huyu mwanasheria asikae na mwanamke, huyu hapa apate pressure, huyu hapa apate kisukari, au nini kinataka kitokee? Waanze kufa kila baada ya miaka miwili. Ndio madhabahu inajengwa, inatamkiwa, inasemewa. Yale maneno ambayo madhabahu imesemewa ikayakumbatia, alafu akamwaga damu, akayafunga kwa namna fulani, akaweka mahali fulani. My good God, ulimwengu wa roho uko very reactive. Yanawapata. Ni mapepo yametumwa kufanya assignment maalum kutokea pale. Kwa sababu na huyo pia aliyefanya hiyo madhabahu atakuwa anamwaga damu kila baada ya muda fulani kuhakikisha kwamba agano liko hai. Mnashangaa familia nzima mnaangukia kwenye consequence ya mambo yale yale, madhara yale yale, mambo yanayotokea yanafanana fanana. Au unashangaa kila baada ya muda fulani anakufa mtu, kila baada ya muda fulani anakufa mtu. In fact mpaka watu wengine wanashtuka kwa sababu makaburi mpaka yanawatisha, kwa sababu ya yale madhabahu yale ya uovu. Kuna madhabahu za uovu. Mtu mmoja anaweza kumuita Balaam, alafu yule Balaam akatengeneza madhabahu na mkaanza kuathirika na kuteseka kwenye baadhi ya mambo. Asubuhi ya leo tunaenda na silaha ambayo shetani anaifahamu, inaitwa damu ya Yesu. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hawa ambao kupenda maisha yao hata kufa. Hatuko tayari kufa. Hatuko tayari kupoteza vita. Hatuko. Sasa wengi mambo yanayopata ndio kama ya namna hii. Unaanza kumkasirikia mume wako, kumbe amefanyiwa programming. Na waza, ingalikuwa sio mnyenyekevu, ingalikuwa sio kama usingelimfuata Bwana kwa kila neno, hii kitu ingekushinda mzee. Sababu utafikiri mke wake ni mtu mbaya, kumbe ameandikiwa. Na laana inakuwa ni kama propeller, inakupeperusha kwenda kwenye haya matukio unayotaka. Wewe ndio una ushuhuda ulio hai. Yaani ingelikuwa hauko serious na kile Mungu anakisema, hiyo kitu ingekushinda. Tena muda mrefu tena ungekaa upande wa wazazi, kwa sababu wazazi walikuwa wameshachoka. Lakini kumbe mke wake mambo yake yalikuwa yameandikwa kwenye karatasi na yamefungiwa pale chini. Nina shauku mimi kama madhabahu kadhaa kadhaa zipasuke asubuhi ya leo. Yaani leo tazipelekea kishindo ambacho hakijawahi kutokea. Majitu hayawezi kuendelea na sisi kwa jina la Yesu.
Hayawezi kuendelea na sisi. Balaam akamwambia, uleta ng'ombe 7 na kondoo 7, tengeneza madhabahu ngapi? Think about that. 7 madhabahu zipo kinyume na ninyi, alafu ni za uovu. Ha? Mtu mmoja ameongea mahali pake pasiri. Mtu mmoja ameongea kwa ulimwengu wako wa roho. Mtu mmoja amealika Balaam wake amekuja kuongea pale. So nataka niwafundishe kitu cha tofauti sana leo. Sasa mnisikie kwa makini. Namna ya kushughulika na madhabahu za uovu. Leo nataka nikufungue macho kwenye mambo kadha wa kadha. Tuende kitabu kile cha Hesabu sura ya 24 mstari wa kwanza. Andika Hesabu sura ya 24 mstari wa kwanza na mstari wa 25. Lakini wewe ukasome Hesabu 22, 23 na 24 na 25, ukasome zote zile. Ila mimi nitakuwa narukaruka. Bas Balaam nataka muone hapo. Nataka muone hapo. Nataka muone hapo. That is your status. Na Balaam alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli. Ilimpendeza Bwana kukubariki wewe. Nasema ilimpendeza Bwana kukubariki wewe. Ilimpendeza Bwana kubariki kwa baraka zote za rohoni. Ilimpendeza Bwana kubariki kwa baraka za uzao. Ilimpendeza Bwana kubariki kwa baraka ya uchumi. Ilimpendeza Bwana kubariki kwa baraka ya elimu kubwa. Ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli. Biblia inasema hawakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Twende mstari wa 25. Tunaona uchawi wake unafeli kwa sababu ya agano ambalo Mungu alikuwa nalo na wana wa Israeli. Angalia mstari wa 25 wa mwisho. Mstari wa mwisho. Biblia inasema hivi, basi Balaam akainuka. Nataka uone hapo haya maneno. Akaondoka na kurudi mahali pake. Alafu Balaki naye akaenda zake. Mission failed. Mission ikafel. Mission ikafel. Mimi kwa mfano kwa sasa hivi, yani msinipandishie tu 7, nipandisheni hata madhabahu 10, hata madhabahu 10,000. Sababu nimeshajua cha kufanya. Na namshukuru Mungu, wakati nimeanza kumwomba Mungu miaka ile ya 2021, Mungu alianza kunionyesha namna anavyofanya kwenye mji wa Kama. Nikajua cha kufanya. Hata kama sijapata yale matokeo kabisa exactly yale yenye ukomo wa utukufu wa Mungu, lakini najua cha kufanya. Najua cha kufanya. Mission ikafeli. Kama alivyofeli Balaam, na Balaam wa upande wako atafeli kwa jina la Yesu. Wale ambao walishafanya tunapasua leo. Na watakaofanya baada ya sasa, mission zao zitafeli. Hakuna silaha itafanyika juu yako ikafanikiwa. Hakuna ulimi utainuka juu yako katika hukumu na ukafanikiwa. Utakapoinuka tuna hukumu na utafanikiwa. Sema amen kama mtu wa imani. Ikafeli. Sasa naomba niwafundishe sasa kitu hapo ambacho ni kitamu kizuri. Leo ndo mnielewe hapa. Ukinielewa hapa tumemalizana. Utachagua kufeli. Huyu jamaa alipoona amefeli. Huyu jamaa alipoona amefeli. Huyu Balaam, huyu mchawi alipoona amefeli hakuridhika. Huyu alipoona amefeli hakuacha. Tunakuja kumuona kwenye scenario mbaya na mbovu sana. Anarudi kwa namna ambayo sio rafiki. Unafikiri amerudi nyumbani, amefurahi ya kwamba Mungu ameridhia kuwabariki Israeli. Ndani ya moyo wake amechukia kwa sababu uchawi wake hujafanikiwa. Huyu jamaa alipondoka pale, ni kweli Mungu amebadilisha mithali kwenye kinywa chake, akaanza kujikuta na wabariki, lakini hakuridhika ya kwamba hawa jamaa wataendelea kuishi kwenye baraka. Hakuridhika ya kwamba ameshindwa kwa confront hawa jamaa. Hakuridhika. Alivyoondoka alienda kutafuta namna nyingine. Nataka uandike mambo matatu. Jambo la kwanza, adui uliyemshinda hajawahi kukubali kuwa ameshindwa na amekuacha. Andika haya maneno kama yalivyo. Adui uliyemshinda hajawahi kukubali kuwa ameshindwa na amekuacha. Leo tunaenda kuomba. Adui uliyemshinda hajawahi kukubali kuwa ameshindwa na amekuacha. Adui uliyemshinda hajawahi kukubali kuwa ameshindwa na amekuacha. Hilo jambo tukienda kwenye upande wa giza, hajawahi kukubali. That's why kuna watu tunaombea mpaka mara 3. Kuna watu tunaombea mpaka mara 4 kwa sababu hajawahi kukubali kwamba Umemshinda na amekuacha. Yaani adui upande wa giza hawajai kunyosha mikono hivi wakawacha. Ile siku ya kwanza umemshinda baada ya kuja kanisani, ukaokoka, tukakuombea, nguvu za giza zikatoka, ukajaa Roho Mtakatifu. Hajawahi kukubali ya kwamba umemshinda na amekuacha. Nitawapa mistari kadhaa kwenye Biblia, alafu nitawapeleka kwa Balaam. Kutoka sura ya 15 mstari wa 9 na wa 10. Kutoka sura ya 15 mstari wa 9 na wa 10. Kutoka sura ya 15 mstari wa 9 na wa 10. Labda nikuonyeshe kitu cha tofauti sana hapo. Angalieni hapo. Nataka wote tusome kwa sauti kubwa ili upate picha inayosema. Soma kwenye screen. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Adui aga anafanyaje? Anasema, akasemaje? Nitafuatia. Huyu ni Farao, ni jeshi lake. Hii ni cabinet ya Farao. Ikakaa ikasemaje? Tumekubalije wao ndugu ametoka? Lakini Farao na wenzake wanakubali heka heka za namna wale jamaa ametoka. Wanakubali walipoteza wazaliwa wa kwanza. Wametoka kwenye msiba, si tu kwenye msiba, wametoka kwenye crisis ya kiuchumi, wame bankrupt. Kwa sababu wana wa Israeli wamewateka nyara kwa kuchukua vitu walivyokuwa wanavitaka. Wamekuja kuamka usingizini, hawana vitu. Wanashangaa, huyu hana gari, huyu hana kitu hiki. Wakaambia Farao haiwezekani. Japo wako msibani, ila katikati ya msiba wazao wa kwanza wa wanyama wa wanadamu wamekufa. Katikati ya msiba adui akasema, katikati ya maumivu hayo akasema, ili kuonyesha kwamba pepo hata kama umpige kwa moto kiasi gani analia serode, serode. Yesu alisemaje? Pepo amtokapo mtu usema nitarudi kwenye nyumba yangu. Adui ana tabia ya kusema. Tukimtoa hapa anaanza kusema nitarudi. Angalia, adui akasema nitamfuatia. Alafu cheki kinachoendelea, akasemaje kwa sauti? Nitapata, nitampata manake. Alafu endelea kwa sauti, nitagawanya nyara, nitakamata vile vitu ambavyo alivichukua tutavirudisha. Alafu nafsi yangu itashibishwa na wao. Mandara bagodea. Hii kitu haiwezekani. Sio shuhuda watu huo, sio shuhuda wako, sio shuhuda wangu. Kwamba nitashibishwa na wao. Alafu anasema hivi, nitafuta upanga wangu, maana nitauchoma upanga wangu, alafu mkono wangu utawaangamiza. Ndivyo adui anavyosema. Nenda mstari unaofuata. Lakini huyu ndio Mungu sasa. Huyu ndio Mungu niliye naye. Sema huyu ndio Mungu niliye naye. Mungu alivuma kwa upepo, alafu bahari ikafanyaje? Ikawafunikiza. Alafu kinachoendelea, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Watazama asubuhi ya leo. Mimi ndo nasema watazama asubuhi ya leo. Watazama asubuhi ya leo. Kama alivyozama siku ya kwanza nimeokoka, na wengine kama wapo wanazama siku ya leo. Lakini point ya msingi ni kwamba adui alisema. Hiyo ni point ya msingi, alisema nitamfuata. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3 na wa 4. Andika hapo. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3 na wa 4. Tukikuombea hapo ukafunguliwa, nataka ujue na kujua, ukumbuke na kukumbuka kwamba huyu adui ambaye amekuachia hapo, waga ana tabia ya kusema kwamba haiwezekani nikamwacha, haiwezekani akanishinda. Ndivyo Balaam ilivyokuwa kwake. Alivyoona ameshindwa, aliondoka na kile kitu moyoni, nimeshindwaje? Uchawi wangu umeshindwaje? Tawafundisha kitu cha tofauti sana leo. Angalia, angalia hiyo huo mstari. Lakini nachelea, huyu ni baba wa kiroho. Anasema nachelea. Kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, alafu mkawacha unyofu na usafi wa Kristo. Baba wa kiroho anasema hivi, ninapata hofu huku nilipo ya kwamba ninyi wa Korinto, ya kwamba adui anaweza kuwadanganya na mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Anaongea kitu gani Paulo? Anaongea kwamba huyu adui anaweza kurudia tena. Tunapata dhana gani? Anaweza kurudi tena. Akakufanya ukatoka kanisani, ukaanza kufanya vitu visivyofaa. Nachelea. Am I communicating? Wewe ambaye ulikuwa unampenda Mungu kanisani, ulikuwa unatembea kwa uaminifu na Mungu kanisani, anasema Paulo, nachelea Kama yule nyoka alivyomdanganya. Maanake kama alivyomdanganya hao mpaka leo wadanganya watu. Ndivyo anavyosema, kama alivyomdanganya hao kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu. Maanake kama alivyofanyaka kwa hawa mpaka leo anafanya. Uliokoka ukaja kanisani, ukaombewa ukafunguliwa, lakini huyu jamaa anaweza kurudi akakudanganya, ukawacha unyofu na usafi wa Kristo. Tuwakusikia kwa shule zisizofaa. Iliondoka na point moja kubwa sana. Kumbe adui hajawahi kukubali ya kwamba umemshinda hata siku moja. Jambo la pili, andika, takupeleka tu mahali pazuri sana. Adui uliyemshinda hutafuta mbinu au kwenye bracket hila nyingine ili kusudi akuzuie. Adui uliyemshinda hutafuta mbinu in bracket hila. Hila ni mbinu. Unapaswa kujua hivyo, hila ni mbinu. Adui uliyemshinda hutafuta mbinu, kwenye bracket andika hila, mbinu au hila nyingine ili akuzuie, ili kusudi akuzuie. Adui uliyemshinda hutafuta mbinu au hila nyingine ili kusudi akuzuie. Adui uliyemshinda hutafuta mbinu au hila nyingine kusudi akuzuie. Alikuleteaga hila fulani, ukawa unapata shida ya kuokoka, ukawa mzito kuokoka. Baada ya kuokoka anaanza kutafuta mbinu na hila nyingine kuhakikisha kwamba amekutoa kwenye wokovu. Ndivyo alivyo adui. Ukimfahamu adui leo, utajua namna ya kumshughulikia. Ya kwamba sikiliza, ukimshinda utafuta mbinu nyingine kukukabili. Iko hivi, nisikilizeni. Balaam alipoona amefeli, amerusha laana ikageuzwa kwa baraka, alivyoona imeshindikana. Nisikilizeni, huyu nabii, huyu ndugu mchawi, alichokifanya ni kitu cha ajabu sana. Huyu ndugu akarusha laana ikashindikana. Hiki ndicho alichokifanya. Niliwahi kusoma hapa, I was very surprised. Kwa wasomaji wa Biblia mnafahamu kinachoitwa kosa la Baali Peori. Mnafahamu hiyo kitu? Mnafahamu huo muziki? Alivyoona madhabahu saba zimefeli, aliondoka akamwambia Balak, imeshindikana, naomba niondoke. Akarudi kwake. Alivyorudi kwake akaja na mbinu nyingine, na nisikilize, hiyo mbinu ikafaulu 100%. Alafu kile ambacho kilipaswa kuwapata exactly kwa mbinu nyingine. Naomba kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza. Ona yuko kitu cha ajabu sana. Angalia hapo. Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza. Kikawapata kama alivyokusudia mwanzoni. Kikawapata, lakini kwa mfumo mwingine. Naomba Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza. Tusome kwa sauti moja kila moja. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Basi Israeli akakaa Shitimu. Endelea. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. The same thing is happening to them. Si alikuwa anamuona mbarikiwa. Kuna kali aliyokuwa nayo Israeli iliyomfanya Balaam amwone mbarikiwa. Sasa na Balaam anajua baraka ni kitu kubwa sana, haiwezi. Alichokifanya akaenda kubadilisha hali zao za kiroho. Aligundua hawezi kupambana na baraka, ila alijua anaweza kuwaletea hali nyingine ili kwa hali hiyo mpya laana iwapate, baraka iondoke. Kwa hiyo Balaam alichokifanya, alifanya utafiti. Hii kitu inafanyaje kazi juu ya watu? Inafanya kazi kama wakiwa sawa na Mungu wao. Inafanya kazi kama wakiwa na mahusiano mazuri na Mungu wao. Nifanyaje? Nikate mahusiano kati yao na Mungu. Alafu nikate mahusiano kati yao na Mungu, baraka itakuwa imefanyaje? Laana itawaingia. Ni mbinu nyingine. Angalia, kisha wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Moabu yule yule. Moabu yule yule. Walishindwa kwenye zile madhabahu saba. Ila tunamwona Moabu yule yule. Wana wa Israeli wanaenda kuzini tena, si tu na wanawake wa Moabu. Soma kinachofuata, mstari wa pili. Mstari wa pili. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Endelea kwa sauti. Sadaka walizowachinjia miungu yao. Endelea kwa sauti. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao.
Balaam akaja kwa mbinu nyingine, akawafanya wabarikiwa wakapige magoti kwa miungu dhaifu iliyowashindwa pale mwanzoni. Kilichotokea walipofanya hivi, Mungu akaondoka. Cheki kubwa, mstari wa 3. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Hasira ya Bwana. Yaani alichokifanya akawachokoza wana Mungu. Hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Israeli akakwama. Kwa wasomaji wazuri wa Biblia walikufa watu 24,000 hapa. Kwa maanake Malego Baradegos, kile ambacho alikuwa anakitamani Balaki akifanya kwa Israeli kikawatokea automatic, yani wao ndo wakauana. Nimepata point yangu. Namaanisha hivi, Balaki alisema hivi, nilaanie ili nikawapige niwaue. Balaam aliposhindwa akavuruga mahusiano yao na Mungu, alafu wao ndo wakauana. Israeli waliuana, wakafa watu 24,000 kwenye kosa la Baali Peori. Listen, adui aliyekushinda siku ya kwanza usifikiri ameondoka na mkataba moja kwa moja kwamba amekushinda. Huja na mbinu nyingine. Nataka niwaonyeshe kwamba hapa hawaonyeshi Balaam. Si unaona hapa hawaonyeshi Balaam kwamba ndiye alifanya hilo jambo. Nataka tusome Hesabu sura 31 mstari wa 16. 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 Nataka wote kwa sauti tusome. Angalia kinachosema pale. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Tazama, hao ndio waliowakosesha wana wa Israeli. Kwa nani? Nani aliwashauri wakazini na Wamoabu? Msome kwa sauti. Nani aliwashauri wazini na Moabu? Balaam. Alafu angalia, wamfanyie Bwana dhambi katika hilo jambo la Peori. Kwa hiyo pigo lilikuwa katika mkutano wa Bwana. Alichokifanya Balaam ni kitu kirahisi sana. Akawavurugia mahusiano yao na Mungu, alafu Mungu wao akawapiga. Walijua sisi hatuwezi kuwapiga, miungu ya Moabu haiwezi kuwapiga. Alifanya jambo la kufanya Mungu wao ni Balaam. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 18 ndio itakushangaza zaidi. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 18. Huyu ni Yohana. Huyu ni Yohana anaongea. Inataka umakini mwingi sana. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Haya, tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Wote kwa pamoja. Lakini nayo maneno machache juu yako. Endelea. Kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya nani? Balaam hakuwa tu mchawi, alikuwa mwalimu anayefundisha, mshauri. Na alikuwa na mafundisho ya uongo. Angalia mafundisho ya Balaam. Angalia kilichotokea pale. Yeye aliyemfundisha Balak atie ukwazo mbele ya wana wa Israeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Alimshauri Balak, alimfundisha. Alivyoona ameferi kwa zile madhabahu saba, akaambia twende ikulu. Twende ikulu. Kuna kitu nimekipata hapa, kuna idea nimepata mpya. Am I communicating? Alivyoona madhabahu saba zimefeli, akasema hivi, njoo twende ikulu, nikushauri kitu kingine. Sasa fanya hivi. Fanya kitu cha sherehe za miungu yenu, alafu mpike vizuri. Kwa sababu inaonekana hawa jamaa wanatembea na wana njaa. Wana uhitaji hawa jamaa. Wanatembea tu barabarani, hawana wanyama wa kutosha kula vizuri. Kwa hiyo pikeni, fanyeni sikukuu maalum ya miungu yenu, alafu mpike vizuri. Alafu mtafute wanawake warembo wa Moabu, alafu wakatingishe makalio mbele yao. Alafu wakitingisha makalio mbele yao, wanatembea sana hawa jamaa, wana hamu na wanawake. Moja, wana njaa ya mwilini, hawali vizuri kwa sababu wanatembea. Alafu mbili, wana hamu na wanawake hawa, wafanyie mambo mazuri. Na siku kuu ikafanyika tena, sikukuu ya maana sana. Wanawake wakaanza kutingisha makalio tena, wako uchi, maziwa yako uchi, mapaja yako uchi. We Balaam akutumia nguvu, wakaanza kuwashawishi, mnaona hiyo kitu, mkale tu, hii haina shida, mkale tu.
Wana wa Israeli walijua kusujudu mbele ya miungu ni kitu cha hatari. Ila kilichotokea ni kwamba hawakusujudu mwanzoni, walianza kwanza na chakula. Alafu mbili wakaingia kwa wanawake. Unaelewa, ukishafika kwa mwanamke atakwambia chochote na utakubali. Tunamfahamu kaka yetu mkubwa anaitwa Suleiman. Alivyoona raha ya mwanamke analala na watoto wa wafalme, wakamfundisha kuabudu miungu mingine. Kwa mnaelewa point ilikuwa wapi? Walipoanza kulala na wanawake wa Kimoabu, ile ladha, ile raha ya kulala, walipoambia sasa tusujudu, wakasujudu kwa miungu. Biblia inasema hivi, Balaam alimfundisha Balak, walienda wakakaa wakaanza kufanya shule, fanya hivi na hivi, na Balak akaimplement, akamwambia hivi, hizi siku utafanya karibu na kempu la wana wa Israeli, msifanyie mbali. Kwa mwakishe hiyo feast mnaifanyia karibu na kwenye kempu la wana wa Israeli. Kwa na kweli wakaenda kufanya karibu. Kwa Israeli akawa anaangalia sinema. Halafu baadaye palikuwa na washuhudiaji wameandaliwa na Balak. Washuhudiaji wanawaambia hivi, mnakaribishwa. Wala sisi ni rafiki zenu kabisa. Tumekubali mkae kwenye haya maeneo. Nyinyi hamna shida na sisi hatuna shida ninyi. Karibuni tu, karibuni. Kundi la wana wa Israeli wakameguka. Hao wakaenda. Ilikuwa ni mbaya sana. Kwa wasomaji wazuri wa Biblia ndio wanakuja kuona jambo la Phineas. Pakawa corrupted. Hili ni kosa baya kwa sababu ni moja ya makosa yaliyoua watu wengi. Think about that. Na hapo walikufa watu wengi. Ndio maana inaitwa kosa la Baali Peori. Watu walisujudu na Balaam, nafikiri na Balak, wakapiga tano. Wala haya. Kikao kaishia pale. Na nafikiri jamaa alichukua hela zile zile ambazo alikuwa anazihitaji. Kwa sababu alimfundisha kuweka ukwazo. Laana ni nini? Ukwazo. Kwa laana ile ile iliyofeli kwenye zile madhabahu saba ikafanikiwa. Nisikilize, adui yuko hivi. Ukimshinda kwa mbinu namba moja, ambayo ni hiyo mbinu kusogea kwa mchungaji sahihi na madhabahu sahihi, atakuja kwa tekniki nyingine. Kataanza na mume wako ambaye hajaokoka. Afu mume wako ataanza kukusumbua. Ataanza kuambia kwamba ile kanisa silitaki. Abudu makanisa mengine lakini usiingie hapo. Sikiliza, nisikilize kwa makini. Nataka muingie kwenye level ya kuwa na utambuzi wa rohoni mkubwa, ili unapoomba ujue unaomba kinyume na mbinu mbadala ya kukwamisha. Laana ile ile ambayo ilikuwa inawatokea wengine, ujue hii ni counterfeit. Kuna binti mmoja aliniambia hivi, mchungaji, mimi ni mtu pekee niliokoka kwenye familia, mmoja tu, na ninahubiri Injili. Nimekuwa nikijaribu mara nyingi sana kujaribu kuileta familia yangu hapa nilipo, imenishinda. Anasikiliza, kila nilipojaribu niliangukia kwenye uzinzi. Hii ni mara ya 4. Shetani alimruhusu kuokoka, ila mpaka leo hajafanikiwa kuwafanya wengine waokoke. Alafu kubwa zaidi, anamfanya anguke na wokovu wake ule ule. Kile ambacho anawahubiria wengine kinafeli kwake. Nikamwambia nini kinakupata? Hii mara nne nini kimekupata? Sasa nilikuwa na mahusiano na kijana wa Kiislamu. Nimeenda tu chumbani kwake tu, imagine binti ambaye paka anashuhudia watu habari za Yesu. Leo ana mahusiano na kijana wa Kiislamu. Imagine. Nini kinatokea? Ni pale binti kijana wa Kiislamu anaanza kuwa na overcare, ni counterfeit, ni mbinu nyingine. Anaanza anasema hivi, lakini alikuwa ananitunza vizuri, ni rafiki yangu wa karibu. Yes, ni mbinu mbadala. Ninawezaje kumkwamisha huyu ndugu? Mbinu mbadala. Nisikilize kingine kinawapata hiki hapa. Anatafuta mbinu, ni mkwamishaje huyu ndugu? Shida ni lile kanisa. Atakufanya uanze kuabudu kwenye kanisa la karibu. Na mkundukuta huyo binti nimemwombea hapa karibu masaa mawili. Zile nguvu za giza zikutaka kabisa aje kuabudu mahali hapa. Zikaanza kumfanya kaanza kuabudu kwenye kanisa la mahali tena karibu pale. Yule binti akaanza kupofuka macho mbele ya yule mchungaji. Na wanaomba naye mara nyingi. Mnakumbuka hiyo siku? Haoni mshirika wangu ambaye alikuwa ni mzima na shangaa haoni. Lakini na mwezi mzima hajakanyaga hapa. Nini kimetokea? Mume wake anamshambulia kila siku, nisikuone kwa ile kanisa. Mbili, inabidi aanze kusali kwenye kanisa la karibu. Ile siku amekuja mahali hapa, tulikaa hapa lisali zima na muombea. Baadaye ndo akaweza kuona. Hanioni. Anasema hivi, sio kama yuko huyo binti. Unaweza kushangaa yupo. Naona kama hayupo kama wiki tatu hivi. Ndio kitu ambacho nakifundisha hapa sasa hivi. Hayupo.
Binti baada ya kumwombea ananiambia hivi, barabara nzima nasalimia watoto wadogo, shikamoo. Kwa sababu gani? Naona si wakubwa. Anasema nimesalimia watoto wadogo mchungaji mpaka kufika hapa kanisani. Nawasalimia shikamoo. Naona kama mawingu mawingu hivi. Nisikilize, adui akikukosa kwa mbinu ya kwanza anakuja kwa mbinu ya pili. Vijana msikilize, niangalie vizuri vijana. Alikukosa kwenye commitment yako na Mungu, anakuja kwa mke. Sisi upande wetu uko hivi, akinikosa mimi anakuja hapa kwa mama. Alafu akimkosa mama anaenda kwa watoto. Iko hivyo tu. Ndio maana wachungaji wengi wamekwamishwa na nini? Mtoto mmoja. Sipokuwa na hekima na akili, hiyo huwezi kuiondoa. Ninyi ataanza na wewe. Vijana wengi hapa walipokoka mwanzoni, uchumi kagoma. Kumpenda Mungu anampenda, lakini uchumi kagoma. Ni mbinu, kwa sababu anajua akikubana kwenye uchumi huwezi kwenda mbele. Eh? Ndio, Chazi unakumbuka? Chazi yuko wapi? Zikawa ni message za mfululizo. Baba mimi sielewi. Mimi ni hela nakosa. Hapo hapo ndo yuko moto, anampenda Mungu. Adui akasema hivi, ngoja sasa tuone kama anampenda kweli. Akakata kona kwa eneo la uchumi. Nisikilize, adui hutumia mbinu nyingine kukuwekea ukwazo mbele yako. Madhabahu za uovu za familia ndo zina hii technique. Ukiweza kuchomoa kwenye hii, wanaenda na mbinu nyingine mpaka Yesu anarudi. Kuna wachungaji wamezuiwa na madhabahu za kifamilia mpaka itakusurprise. Mchungaji ana miaka 55 anakuja kulala na binti kwenye miaka 55 katika uzee wake, anamwacha mke wake. Hizi kitu hazijawahi kumwacha mtu maisha yake yote. Zinakuwa mbali na wewe ukiwa na ushirika mzuri na Mungu. Ila ukipoa tu ziko na wewe. Roho za kifamilia, mnisikie vizuri, na madhabahu za kifamilia, nguvu yake ni kupoa. Ukipoa tu wanakuja na mbinu mbadala, wanakubeba na kuchukua. Unakutana na kesi za washirika wanasema hivi, mimi nimejisikia tu kukuchukia. Na hii hana discernment. Kwani anakuchukia? Tafuta point ya kuchukia, hana. Kuna mmoja juzi nilikuwa nawaambia hapa, kanitumia message kaniambia hivi, mchungaji naomba unisaidie lakini usinipe maandiko mengi. Nyie watu wa Mungu, nyie washirika mna mambo. Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Unasema nisikupe maandiko mengi. Unajaribu kusema kwamba sisi na maneno mengi ambayo hayana nguvu. Unajua nilichomjibu? Nilimjibu kwa maelezo machache sana. Nilimwambia tafuta kanisa jingine na mchungaji mwingine kuanzia sasa hivi. Na kutokea pale sikumuona kanisani. Nimeongea hivi kwa sababu gani? Nimeshamshauri zaidi ya mara 4, mara 5. Nimekaa naye, nimezungumza naye. Akiniambia ndio nakuelewa. Alafu nashangaa kila nikimshauri siku tatu mbele anarudia mambo yale yale. Anarudia mambo yale, anarudia mambo yale. Unajua anachokisema ni kitu gani? Kila akilala usiku anaota bahari kubwa iko mbele yake, kati yake na kanisa. My good God. Lai tungejua hiyo bahari kubwa ni roho za kifamilia zinakuzuia kukaa kwenye hilo kanisa. Lakini anaona kama vile sisi tumeshindwa kumtoa kwenye hiyo bahari. Umeona? Hiyo ni counterfeit, ni mbinu nyingine. Na ameshampata. Sina cha kufanya. Kuna mahali waga sina cha kufanya, namwacha mtu. Nisikilize, usiponisikia mimi ndo sauti ya Mungu kwako. Usiponisikia maana tumeishia. Bora ungeanza na washirika wengine afu ukaja kumalizia kwangu. Ila sasa watenda kazi unaanza na mimi straight. Nikikwambia usipokuwa makini umekwenda. Nataka mjue familia spirit, roho za kifamilia zina tekniki nyingi. Unaweza kaa hapa kanisani ukafanikiwa kukaa kanisani, mashemasi ukafanikiwa kukaa kanisani, watenda kazi, lakini zikachukua masikio yako. Huko kanisani zikachukua masikio yako. Yaani kwenye kila ibada zikawa zinakuambia angalia watoto, angalia watoto, angalia yule mtoto, angalia watoto, and you lose your attention. Na neno la Mungu, neno la Mungu ukilipoteza umelipoteza, hupati matokeo. Kuna mmoja unashangaa mtu anafuatilia unasemaje? Kwanza hizo sadaka zimetuchosha za hapo kanisani. Ngapi? Hivi unafahamu makanisa ya sadaka? Unafahamu makanisa ya sadaka vizuri? Tena hapa si mbona tunakubembeleza sana ili ufike mbinguni? Mbona si sadaka hatuna? Watu wanafukuzwa makanisani kwa sababu ya sadaka. Kuna kanisa moja Dar es Salaam za mtumishi wa Mungu mmoja ambaye ni Mpentekoste kabisa. Wanakuambia hivi, kama ulikuwa unafanya kazi serikalini, unalipwa mshahara, zaka ilikuwa ni milioni 1 na ukafukuzwa kazi, huna kazi, utaendelea kulipa zaka milioni 1 hivyo hivyo. Usipolipa, yani hawajui una kazi au hauna kazi.
Utalipa hela ile ile uliyoiandika. Na ukikosa Jumapili kadhaa tunafukuza. Ha? Adui ana tabia ya kuja na mbinu nyingine. Ndio maana nisikilize kwa makini, upande wangu mimi kuna wakati inaweza kutokea changamoto kati yangu mimi na mke wangu ambaye ni spiritual, na kuaga sharp naye kuidi sana. Unajua changamoto inaweza kuwa hivi, huna connection na mke wako, ila ni mwombaji mzuri. Huna connection, yani huna connection na mke wako ila ni mwombaji mzuri. Ukija hapa Lisco Villa Mandara Bakosa masaa 4 unamwagika lugha, alafu mke wako hana connection na wewe. Adui anasemaje? Nitamkalia yeye sasa. Alafu anakuja kukaa kwa mke wako. Unashangaa umetoka kwa maombi ya masaa 4, anakuja kuvuruga kwa neno hili masaa 4 zidisha 0. Napata 0 pale pale. Lakini okay, unaonaga pia hata makanisani unamwona mchungaji amekaa kule, mama amekaa kule. Inatosha, inatosha kwa vuruga. Inatosha kwa vuruga. Nilikuwa namsikia Pastor George Mkabwa, alinibariki sana. Siku moja akasema hivi, pale ofisini kwangu secretary anayekuruhusu uje kuniona ni mke wangu. Sio mama fulani, binti fulani, mtu fulani, ni mke wangu. Alafu anasema akikuona hauko vizuri huwezi kuingia. Na kama ukilazimisha atakuitia watu wa kutoa. Kwa hiyo anayeingia tena akasema hivi, kama akiona tumekaa muda mrefu na binti, anaingia anataka kutafuta kitu, anacheki. Anaangalia kama pako salama ndani, afu anarudi kukaa kwenye kiti. Sikiliza, kuna wakati mwingine upako wa Samsoni uliondolewa kirahisi sana. Ana upako wa Samsoni wa kufunga mbweha 300. Alafu mwanamke mmoja akaja kumpiga bonge la counterfeit. Anashika ndevu za Samsoni tu. Baby. Baby. Siri ya nguvu zako ni nini baby? Nifunge kamba 7 ambazo hajafungiwa kitu bado. Alafu hapo utakuwa umeshanimaliza. Na aone yule mwanamke alivyokuwa ni mpumbavu mbaya, anamfunga kweli. Niambie unanipenda? Yes, I love you sweetheart. Mimi kuanzia leo mimi sio sweetheart wako, acha kunidanganya. Kama unanipenda utakuwa unanidanganya hivi. Ila anasema hivi, Samsoni akafadhaika kiasi cha kufa.
Pona Samsoni amekuwa ni shida, amekuwa ni changamoto, amekuwa ni tatizo ambalo haliwezi kutatuka. Unaona anachokifanya, wanatumia mbinu gani mwanamke? Sema kwa sauti, mwanamke. Kwa hiyo adui aliyekushindwa, mfano mwingine mzuri ni wa Samsoni. Adui aliyekushindwa atakuja na mbinu nyingine. Yaani cha msingi tu akushinde. Utafuta kushinda. Nami nakuombea katika jina la Yesu. Pawe na ukamilifu wa hekima ya Mungu ndani yako kuanzia sasa. Mungu ayatie nuru macho yako kwa jina la Yesu. Nasema Mungu ayatie nuru macho yako kwa jina la Yesu. Atakapokuja kwa mbinu nyingine macho yako yatamuona. Atakapokuja kwa mbinu nyingine masikio yako yatasikia. Utaifahamu mbinu nyingine mbadala ya adui kwa jina la Yesu. Kama umeamini saidia kusema amen. Unaona, kwa Samsoni akaja na mbinu nyingine. Adui ana tabia kuja na mbinu nyingine. Kwa hiyo wewe ambaye uko mahali hapa, madhabahu za kifamilia zina tabia kuja na mbinu nyingine. Tena mpaka Yesu atakaporudi. Mpaka Yesu atakaporudi zinakuja na mbinu mbadala kila wakati. Na si tu mbinu moja, huja na mbinu nyingi kadiri wawezavyo kuhakikisha kwamba nakuzuia. Unapaswa kujua hivyo. Nilimsikia mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Emmanuel Mchuta, aliongea sentensi ambayo iliniweka kwenye umakini mkubwa sana. Akasema hivi, wachungaji, alikuwa anazungumzia kwenye conference ya wachungaji. Akasema wachungaji, mjue na kujua ya kwamba hizi madhabahu za kifamilia zitatembea na wewe mpaka Yesu anarudi. Cha msingi ujue kanuni tu, lakini zitatembea na wewe, zitakuja na mbinu jumlisha mbinu. Unapaswa kuwa na hekima, unapaswa kuwa na macho ya rohoni, unapaswa kuwa na masikio ya rohoni, unapaswa kuwa na prompt ya Roho Mtakatifu ndani yako, unapaswa kuwa na alarm za ndani tena ambazo ziko hai, unapaswa kuwa smart rohoni. Unapaswa kujua namna ya kuyatafsiri mambo ya rohoni kwa haraka. Upaswi kudelay. Unapaswa kuwa sharp kwenye mambo ya rohoni. Yaani kabla jambo halijaanza kuolea kutengenezeka, tayari umeshaliwahi. That's very important. Na jambo jingine la tatu katika yale mambo matatu ambayo nataka uyajue, jambo la tatu, Lakini pia kabla ya jambo la tatu, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 15. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Wakiacha njia iliyonyoka. Mara hii imeanza kushindwa kufungua Biblia. Haya, tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Wakiacha njia iliyonyoka, alafu wakapotea. Wakifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori aliyependa ujira wa udhalimu. Tena bado Petro anasema hili jambo. Maanake huyu jamaa alikuwa na mbinu, mwalimu mbaya mwenye mbinu nyingi. Baada ya sasa, weka mikono yako miwili juu. Mwalimu yote wa kipepo ambaye anazifundisha madhabahu za giza za nyumbani kwenu kuleta mbinu nyingine mbali na kukushinda, zitaanguka mbele yako kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba semeni neno halitakuwa, fanyeni shauri litabatilika, kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi. Sema kila neno la giza litakuwa. Sema kila shauri la kipepo litabatilika. Sema kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi, katika jina la Yesu. Sema Mungu yatangua mashauri ya giza. Sema uyatengua makusudi ya mioyo ya watu. Sema mashauri ya Bwana ndani ya maisha yangu na juu ya maisha yangu, sema yatasimama. Sema tena kwa sauti. Sema tena kwa sauti. Miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, sema yatasimama. Miaka 30 ijayo, miaka 5 ijayo, wewe sema yatasimama. Miezi 5 ijayo, lazima yasimame. Mungu alisema ikawa, aliamuru ikatokea. Sema siishi njiani mpaka ulimwengu wa giza usikie. Sema siishi njiani. Sema siishi njiani. Tatu, adui siku zote atakuwa na nguvu juu yako kama atapewa nafasi. Usisahau hili neno ya kwamba adui atakuwa na nguvu siku zote kama atapewa nafasi. Akipewa nafasi tu anakuwa na nguvu. Watu wa Mungu, nataka mjue nguvu ya shetani haipo kwenye nguvu alizonazo. Nguvu ya shetani ipo kwenye mlango utakaomfungulia. Shetani ni masta wa kutumia mianya, hata kama ni midogo, hata kama ni mwanya wa mawazo. Nisikilize, hata kama ni mwanya wa mawazo, umekaa unawaza mawazo mabaya, tayari umempa nafasi. Na kila wakati ukimfungulia mlango adui au mwizi, atakuwa na nguvu juu yako. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 27. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa akipata nafasi anakuwa na nguvu juu yenu. Wala msimpe ibilisi nafasi. Hapo nataka washirika mjifunze kuishi maisha ya haki. Acha maisha ya mkato. Acha njia za mkato. Acha kuishi maisha ya dhambi. Kabla ya kufanya dhambi, angalia nyuma yako. Angalia una watoto nyuma. Wanawake, kabla hujalala na mume wa mtu, angalia nyuma. Usio mwepesi kuingia kwenye vitu vya uovu. Na huo ni aina ya upumbavu pia. Kabla ya kufika huko mbali, hebu angalia nyuma na watoto. Maanake kosa moja ambalo unalifanya wewe, laenda kwa watoto pia. Laana ambayo unaifanya iwe na nguvu juu yako, unaifanya iwe na nguvu kwa watoto wako. Kabla hujaanza kumkubalia huyo mtu, fikiri haya mambo kwa kina. Wewe ni mtu mmoja umeokoka kwenye familia peke yako. Watu wote kwenye familia yenu hawajaokoka. And then you are joking. Na bado unafanya mzaha kwenye maisha yako. Wizi ni nafasi unaweza kumpa adui, na madhabahu za giza zikawa juu. Hakikisha kama unataka hivi vitu viondokane na wewe jumla, nafasi. Nafasi. Maana wana wa Israeli walipaswa kuhama kwenye ile eneo. Nisikilize kwa makini. Una binti unamuona ni kama anajichezesha kwako. Kijana mmoja alinipigia simu kutoka Dodoma hapa juzi katikati. Mnisikie kwa makini hapa, nisikilize hapa vizuri. Akanipiga simu akaniambia hivi, mchungaji, kuna jambo limenitokea, nimekosa nianze wapi. Nikamwambia nini kimekutokea rafiki yangu? Akasema ya kwamba mimi naishi vizuri sana na mke wangu, lakini kazini kuna mwanamke mmoja ambaye amenisumbua sana. Ananisumbua kutembea naye. Anajua nimeoa lakini ananisumbua sana nitembee naye. Mchungaji, nimetembea naye mara moja. Nikatembea naye tena wakati mwingine. Lakini mchungaji, baada ya kuanza kuona mwili wangu napata shida.
Afya yangu inadhoofika, nikaenda kupima, nikakuta nimeathirika. Mchungaji, nitarudije kwa mke wangu? Nitamwambiaje? Mchungaji, nisaidie namna ya kumwambia. Nitamwambiaje mke wangu amekuwa mwaminifu kwangu miaka yote, alafu vipi kama nimemwambukiza mke wangu? Atanielewaje mke wangu na watoto wangu itakuwaje? Mchungaji analia kijana. Nikaa kumrudia tena, akawa amezima simu, sijui yule kijana ameishia wapi. Nijisikia vibaya sana. Mara moja tu hamna shida, mara moja tu hamna shida. Hakunaga mara moja kwa adui, mara moja na kufuta jumla. Kidogo tu, hakunaga kidogo kwa adui. Kidogo kwa adui ni mlango mkubwa sana. Nisikilize, mlango wa adui unaweza kuwa ni rafiki yako. Mlango wa adui inaweza kuwa ni yako katabia ambako unakafuga cha kukwazika haraka. Unakwazika haraka kwenye mambo. Unaweza kuwa ni mlango wa adui kushambulia, kukwazika haraka. Unakwazika haraka na masuala ya kifamilia. Nisikilizeni, mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilikuwa na shida ya kukwazika haraka. Nilipoiona hiyo shida imekaa na mimi muda mrefu sana. Yaani easily offended. Yaani unanikwaza kirahisi sana na kwa haraka. Nimeingia kwenye ndoa nikaanza kuiona. Nikaanza kukesha usiku naambia Mungu, hii kitu haiwezi kukaa na mimi. Nimezaliwa mara pili kwa mbegu isiyoharibika. Kwa neno la Mungu lidumulo hata milele. Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Siwezi kana kukwazika haraka haraka hivi. Haiwezekani. Nikaanza kunena kwa lugha na kuisemesha ya kwa mimi sio namna hiyo, mpaka ile kitu kikakosa nguvu. Nisikilize, unaweza kuwa ni mwanya mkubwa sana wa adui. Hasira za haraka. Una hasira za haraka. Hasira ikiwaka ndani yako unafanya chochote. That's very dangerous. Mlango mwingine wa adui haushauriki. Kuna kina mama kanisani, kuna kina baba kanisani, kuna vijana kanisani ambao wanampenda Mungu. Hutaki kuwasikia, unataka kusikia nje. Ndo Rehoboam. Rehoboam, wazee waliofanya kazi na baba yake, watu wazima wenye hekima, waliokuwa wanajua madhaifu ya mzee, wanayafahamu. Wakamwambia Rehoboam, hawa watu wamekwambia wapunguzie kongo, wapunguzie watakuwa watumwa wako. Ni kweli mzee wako alikuwa hivyo, alitesa watu. Angalia kilichofanya yule kijana, akapoteza falme, akapoteza ufalme, akabaki na upande mmoja niki. Akaenda kutafuta vijana wenzake, washikaji wenzake, akawaambia hivi, eti hawa watu wanaongea hivi na hivi, wanasema eti niwapunguzie kongo ambalo babangu aliwabebesha. Yeye mnasemaje wana? Wana akamwambia wasikuzingue. Wao wanasemaje? Wanasema hivi, niwapunguzie kongo. Wakamfundisha, wakamwambia nenda wakawaambie hivi. Ilikuwa ni matusi of course. Ukawaambie kwanza kidole cha mwisho cha mkono wangu hiki ni kikubwa kuliko kiuno cha baba yangu. Maanake nini? Mateso ambayo baba aliwapa ni cha mtoto. Yaani kidole si kikubwa kuliko kiuno cha baba yangu. Maanake baba alichowafanyia ni cha mtoto. Ngoja nije kuwaonyesha sasa. Aliwapiga kwa mijeledi, mimi nitawapiga kwa nge. Kwa machuma ya kuwatoboa toboa. Siku ya tatu nchi nzima inamsikia kijana. Haya, ongea tukusikie tujue tunafanyaje sasa kwenye uongozi huu. Akasema nisikilizeni. Baba aliwapiga kwa mijeledi, mimi nitawapiga kwa nge na nitawaongezea maradufu huo mzigo. Watu wakamsikia. Unajua ulichokisema, watu waliongea lugha ngumu sana, hatuna sehemu tena kwa Daudi. Tumemaliza na hivi, hawa jamaa wametuchosha sasa. Na ili ajua, ili aone ya kwamba watu walikuwa hawamfanyi mzaa, alipotuma mtu wa kuwasimamia wakamuua. Alivyoona amemuua akakimbia, akaacha ufalme mmoja. Nisikilize, hiyo roho ya kifamilia unapaswa kuwa makini, inacheki mpaka na tabia zako za kila wakati. Ushauriki. Watu wazuri kwako ndio wabaya kwako. Naomba ni communicate na watu mahali hapa. Watu wazuri kwako ni wabaya kwako. Watu wema kwako ndio unawachukia. Hutaki kukaa na watu wema. Kwa sababu unajua watakwambia mambo mema. Kuna kauovu kamekaa ndani yako, anataka uhuru. Kwa sababu ukimwona mtu mwema anasemaje, atanishauri, najua atakanishauri. Ndio kama huyo anasema kwamba sitaki maandiko ya Biblia kwa sababu anajua maandiko ya Biblia yatamuongoza kwenye mambo mema. Huo ni mlango wa adui. Roho za kifamilia zitakuwa na nguvu kila wakati. Madhabahu za uovu zitakuwa na nguvu kila wakati. Zitakapona zimepewa nafasi, na zikishakuwa na nguvu zitakuangusha. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Adui, cha kwanza tumesema adui uliyemshinda hawaga akubali ya kwamba umemshinda. Nani anakumbuka hiyo point? Mbili, ukishamshinda kwa mbinu ya kwanza huja na mbinu ya pili. Tatu, atakuwa na nguvu kila wakati ukimfungulia mlango.
Mambo ya kufanya, namna ya kufanya, kushinda kwa mwendelezo na kushinda kwa ujumla. Ufanyaje? Kwa sababu kuna wengine Mungu ametusaidia ise. Mpaka hapa mimi Mungu amenisaidia. Najua kushughulika nazo yani. Ruko rukavyo. Nimeshafanya maamuzi ya kufika mbali na Mungu. Sina retreat. No retreat, no surrender. Yeye anasema kama tapindo. Hapa hakuna retreat tena. Hapa tumeshaamua kwenda, lazima tuende. Tumeamua kufika, lazima tufike. Kuna wengine lazima tuingie Kanani. Sina maana ya kwamba haijatokea katika Kristo. Ni mimi Kanani sio wokovu. Kanani sio yale maisha ya utukufu ambayo Mungu ameniwekea. Kanani, no sorry. Kanani sio pursuit ya kufikia kwenye aina fulani ya wokovu ambayo Bwana Yesu alishanipa kupitia kufufuka kwake. No, Kanani ni kupigana vita vizuri vya imani, kukaa kwenye ile nafasi ambayo Mungu alikusudia. Sasa Paulo anasemaje? Mwendo nimemaliza, maana yake alikuwa anaenda mahali, si ni sawa? Halo? Imani nimefanyaje? Alafu nimepigana vita vizuri vya imani. Kama mwendo amemaliza, maana yake alikuwa anakimbia. Namna ya kufanya. Moja, mjengee Bwana madhabahu kwa kuwa na mwendelezo kwenye kanuni za kiroho. Kila mahali naomba uandike hii point, ni muhimu sana. Mjengee Bwana madhabahu kwa kuwa na mwendelezo kwenye kanuni za kiroho. Na maanisha ya kwamba kanuni ya kwanza ya kiroho kwa mfano ni kuja ibadani. Kuna washirika be mko mahali hapa, tabia zenu hazijaimarika katika Mungu. Hapa leo imekuja Jumapili inayofuata uji. Shetani wa familia yenu amesha kumaster. Anajua namna ya kukutwist. Mnakosa uimara kwenye tabia zenu. Hamko imara kwenye maamuzi. Kuna washirika wa namna hiyo ambaye mko mahali hapa sasa hivi kwenye ibada leo. Hauko imara kimaamuzi. Ni mtu ambaye in fact ni hasara kuwa na mtu kama kuwa na watu aina yenu. Kwa sababu ni afadhali mtu mwingine angeokoka kwenye familia yenu na sio wewe. Kwa sababu ukitoka mahali hapo wewe kitu kidogo umekwazika na mume wako tu asubuhi huji kanisani. Umekosa tu hela na unakaa pale shule huji kanisani. Hapa Nyakato eti ila kizazi cha sasa hivi kinafurahisha sana. Hapa Mungura mtu aje kanisani kwa sababu ana nauli. Hiyo ni moja, lakini mbili, kuna watu mahali hapa ambao maisha yao ya maombi ni kupanda na kushuka. Anaomba akijisikia. Ukifanya hivyo utaondokana na haya matakataka. Jumla, uwe na mwendelezo kwenye madhabahu, umjengee Bwana madhabahu kwa kuwa na mwendelezo kwenye kanuni za kiroho. Kanuni za kiroho ni kama kuomba. Kanuni za kiroho ni kama sadaka. Kanuni za kiroho ni kufunga. Haya mamjitu yanakuwa makubwa kwenu kwa sababu kuna namna fulani mko sawa na Mungu. Wewe unajua kunena kwa lugha, lakini ulivyo ndivyo, yani wewe ndivyo ulivyo yani. Unaweza kuomba Jumatatu, ukikwazwa uombi, unamchukia mpaka na Mungu. Sasa hivi una siku 4 hujaomba. Wanaume mnaosema ya kwamba kuomba ni kazi ya wanawake, kuomba sio kazi yangu, mimi nafanya kazi nyingi. Hujajua bado kwamba kwenye Biblia yako wote wanaume wote ndio waliomba na sio wanawake. Uwe na mwendelezo kwenye kanuni za kiroho kama unataka kushinda hivi vitu. Mbili, wekeza kujua wewe ni nani na wewe sio nini. Wekeza kujua wewe ni nani na wewe sio nini. Wekeza kujua wewe ni nani kibibilia. Biblia inasemaje kwa habari ya wewe? Yes, wekeza kujua wewe ni nani. Napenda kusema utambulisho wako unapoona mazingira kama haya. Ukiota ndoto mbaya, jiambie nimetoka kwenye ulimwengu wa giza, nimeingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, naye alituokoa katika nguvu za giza. Ukiona mambo ni kama yaeleweki, jiambie aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Jiambie, jiambie kila wakati. Tulijifunza katikati ya wiki, wekeza kujua wewe ni nani. Mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni chumvi ya hii familia, mimi ni ushawishi mpya wa hii familia. Roho za mizimu zilitesa hii familia kwa muda mrefu. Vijana wadogo, jiambie naenda kusoma kuleta standard ya familia. Mara basai. Jiambie ninazo nguvu za utajiri ndani yangu na zinapelekea kwenye utajiri. Mimi ni tajiri, sio maskini. Jitoe kwenye class. Mimi sio tasa, mimi sio mgumba. Nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Haya mambo unavyoyasema vile ujue unayaambia yale maroho ya nyumbani kwenu, wewe ni nani na wewe sio nini. Mimi sio tasa karamashanda. Wewe sio nini? Hebu sema wewe sio nini? Mimi sio maskini. Wewe sio nini? Sema mimi sio mgonjwa. Harabasha. Wewe sio nini? Sema mimi sio giza. Yes, lazima uambie wewe sio nini. Mimi sio maskini. Mimi sio giza. Mala katapa ya sova. Lazima uambie wewe sio nini. Wekeza kuziambia hizo madhabahu wewe sio nini.
Afu penda kuambia ulimwengu wa roho wewe ni nani. Tena katika Kristo Yesu. Sema uzima Mungu nakaa ndani yangu. Sema maisha ya Kristo yako ndani yangu. Sema Kristo ndani yangu ni tumaini la utukufu. Sema kwa sote aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Sema aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Sema nimetokana na Mungu na nimekwisha kuwashinda kwa sababu aliyeko ndani yangu ni mkuu sana kuliko roho za kifamilia, kuliko madhabahu za uovu. Madhabahu za uovu zinamwogopa mtu aliyejijua, zinamwogopa mtu mwenye maendelezo kwenye madhabahu yake. Mtu aliyesema kwamba nitaanza kukesha Jumatatu na Jumatano na akafanya vile kwa mwendelezo ni tishio kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana watu nao waambiaga wanasemaga kwamba wewe IBRAHIM AMASI, nani amekuleta kwenye familia hii? Ni kwa sababu najijua mimi ni nani. Yesu alipokuja duniani akasema muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Ndio maana mapepo yalipomtazama yalimpigia kelele akasema, je, umekuja kutuangamiza kabla ya muda wetu? Maana yake sikiliza, yeyote atakayejua utambulisho wake, nguvu za giza zitakapomwona hazitamwona yeye. Learn to chart your course. Jifunze kujichatisha mwenyewe. Learn to speak out. Sema mimi ni mtu mkuu. Aya, sema kwa sauti. Sema tena kwa sauti. Sema tena kwa sauti. Sema nitakuwa juu tu. Sitakuwa chini. Mimi ni tajiri. Mimi ni wa juu. Nimetoka juu. Niko juu ya yote. Ninatawala kutokea juu. Nimezaliwa kutokea juu. Mimi ni kama upepo. Japo hauonekani, lakini una matokeo. Sema japo matokeo hayaonekani, lakini yapo kwa jina la Yesu. Yapo. Hey, tunapofanya Malika Scovilla ni kama hatuoni, lakini sema yapo. Ay. Unavyoamka usiku wa manane, unakesha na kunena kwa lugha, sema yapo. Upepo vuma, hujui umetokea wapi unaenda wapi. Lakini usihangaike na upepo, angalia miti. Miti itakuonyesha kwamba upepo upo. Nisikilize haya mambo ambayo tunayafanya. Ukiwa hapa kanisani, huwezi kujua kwamba kuna jambo limetokea au lijatokea. Lakini nisikilize, Biblia inasema uendelee toka nguvu hata nguvu. Unaweza usione mwilini, lakini rohoni tayari status imebadilika. Nguvu imeongezeka, neema imeongezeka, uwezesho umeongezeka. Kama unaamini sema amen kwa ujasiri. Harabashanda. Wewe jifunze kujua ni nani. Na haya mambo tunayokuambia yachukue kama sehemu ya maisha yako. Unaniambiaje? Oh, sio naota. Sio mchungaji, naota kila siku niko nyumbani. Waambie watu nyumbani kwenu kwamba wewe sio wa huko. Ulivyoota uliongea nini? Kila nikiota niko nyumbani kwetu. Okay? Amka ongea sasa. Wenyeji wote huko mbinguni. Waambie watu nyumbani kwenu. Waambie sijatokea huko, nimetokea juu. Wanaweza usielewe siku ya kwanza. Umeota usiku ulikuwa unakula, alafu ukajisikia kitu cha kiroho hakiko sawa. Nisikilize kwa makini. Hata kama ulikuwa umekula, ukiamka ukasema hivi, aliyeko ndani yangu ni mkuu sana, kilichoingia tumboni hakitafanya kazi. Nisikilize mimi. Kilichoingia tumboni utaenda kujisaidia, kitaishia hapo. Karabashant. Jifunze kujua wewe ni nani na wewe sio nini. Jambo la tatu na la mwisho, chagua madhabahu sahihi. Tunamaanisha kanisa sahihi na mtumishi wa Mungu sahihi. Chagua madhabahu sahihi ya kukulea na mahali sahihi pa kutoa sadaka. Wiki mbili zimepita, dada moja alinipigia simu akaniambia hivi, nimetoa sadaka kadhaa kwenye madhabahu tatu za watumishi wa Mungu tofauti, na akasema maisha yangu yameharibika jumla. Nisikilize, sio kila mahali utatoa sadaka, sio kila mahali utajihusisha nacho.
Nisikilize kwa makini. Najua mnasikiliza kwenye TV, najua mnasikiliza redioni, najua kuna mambo mengi yanayoendelea kule. Njoo, patakuwa na kitu hiki cha upako, sio kitu hiki. Listen to me, sio kila madhabahu ya kupeleka uso wako, sio kila madhabahu ya kupeleka mikono yako na miguu yako. Watu waliingiaga wakapotelea huko jumla, walipojaribu kutoka hawakuweza kutoka. Sio kila kitu cha kujiconnect nacho. Mnapenda connection, lakini nisikilize, sio kila mahali pa kujiconnect. Utakuja kuamka usingizini umeshamaliza maisha yako. Nisikilizeni kwa makini washirika wangu. Inataka hekima ya Mungu kujua wewe Mungu alikusudia ukae kwenye madhabahu gani. Inataka hekima kamilifu ya Mungu kujua hivyo. Kwa uwe makini na madhabahu.
Kama bado, kama tayari, anza kuomba. Watu wa Praise and worship, mshiriki praise and worship. Endelea kuomba kanisa. Endelea kuomba. Mande rebosai. Nani huyo amesimama? Najisikia upako wa Roho Mtakatifu. Nani amesema hutaolewa? Nani amesema hutakuwa kichwa? Wanafunzi. Nani amesema familia yako rekotalaba haitajenga? Nani amesema? Nani amesema hutajenga? Nani amesema? Nataka tumlete hapa. Nani huyo? Nani huyo? Moto unapita. Nani huyo? Anataka kumuua ndugu yako fulani. Nani huyo? Mlete hapa kwa jina la Yesu. Reposaya. Mwambie sauti yako imetamba kwa muda mrefu, ni muda wa kunyamaza kimya. Ropokota. Madhabahu yako imetesa watu kwa muda mrefu, ni muda wa kuiacha familia, ni muda wa kuacha ukoo. Tunakupasua. Yes. Hivyo ndivyo kanisa ambavyo likiomba upande wa giza kazi inakuwa tete. Haramasota. Matumbo ya utasa na funguliwa. Rikarabalagadabara. Wasiolewa mnaanza kuolewa. Ndivyo ilivyo. Kobarade rekotaya. Biashara hiyo ambayo inaanguka anguka na kusimama inasimama vizuri. Kila madhabahu chini chini. Kabosata rikaramanda. Mume wako hayuko mahali hapa, hata kama ana shida ya kibiolojia. Weka mikono tumboni kama upatagi mtoto. Mjiambie it shall be well. Hey, shabalaya kata. Tamka unachokitaka. Unataka nini? Unataka uchumi wako upande viwango? Yesu alipanda akaenda mbinguni kuketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hizo nguvu zilizompandisha zinakupandisha. Panda, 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 panda. Wengine nguvu za Mungu ni kubwa juu yao, utashinda kustahimili hata kusimama. Panda juu. Keporogodobara. Kiuchumi unapanda juu, kifedha unapanda juu. Eparabaragada mandarabakota rikarabalegodea rekotalabagada. Oh, rekatapayanda rikarabagoda baraka. Matatizo ya kujirudia tunayafunga kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Apata kuwa na kichaa nyumbani kwenu, apata kuwa na maskini. Repokota jaga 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 ja likaraba. Huu ni mwanzo wa mwezi, huu ni mwanzo wa mwezi. Tengeneza sheria mpya. Rapakota yaba. Kila mtu ulioko kwenye nyumba hii jifunze kuomba. Hakikisha unaomba katika jina la Yesu. Unataka nini? Matarajio yako ni nini? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tengeneza muujiza wako. Mande gobarada. Alafu jiambie hivi, mwezi unaofuata mimi ndio nayefuata kushuhudia. Woo! Ukimwi unaondoka kwenye damu yako. Unatoka, unatoka. HIV, you have not flesh anymore. HIV yayuka, kimbia HIV, kimbia, kimbia, toka, kimbia. Shapa, kimbia HIV, ondoka, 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 toka kwenye damu, toka kwenye damu. Anaenda kupima wiki hii na anagundua yuko safi. Rapakosa zekereberegede renderebokotalaba randa rabakota rikaramanda. Pressure, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Rapakota, magonjwa ya moyo ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa kwenye mwili ondoka, Rabokotapaya jagadagadagada jagadagadagada rikaragadagada. Mipango yako inasimama, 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 inasimama. Omba, omba, omba. Baba, kila madhabahu iliyokuwa inazungumza kinyume na ABC Global kama imeanguka kwa jina la Yesu. Imeanguka kwa jina la Yesu. Imeanguka kwa jina la Yesu. Tunaenea, ibada zetu zinajaa uamsho wa Roho Mtakatifu. Mambo makubwa yanasemwa mahali hapa. Rebo sata, maana imeandikwa hapata kuwa na neno litakalo kuwa gumu kwenu. Ebo sataya eregedebalaga imasota. Miezi, wiki zinazofuata mbele, ili eneo halitatustahimili kwenye eneo la ukuaji. Kabo sakataya likaramagodebaradegosia andaraba. Omba, omba, apata kuwa na kifafa nyumbani kwenu. Najisikia jambo la kifafa hapa. Bwana anakipasua kifafa, anapasua madhabahu ya kifafa. Pa! Inapasuka kuanzia kwenye chanzo. Pa! Shakalaba, kwa jina la Yesu. Rekerebagoda balagada rikalamanderebo ragada balagada rikorobosikata rikarabayaba. Hii ni ibada ya kwanza ya mwanzo wa mwezi. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kilegelege, hapana. Tunaamua mwezi wetu tutakuwaje. Rikorobosika rikaramandegobara rikaramaregode. Madhabahu za kifamilia zinajua kuanzia sasa. Oh, wametengana na wewe. Kila kilichoandikwa kikafukiwa chini kimetengana na wewe. Kila kilichotamkwa kimetengana na wewe. Kila kilichosemwa kimetengana na wewe. Haya, sasa unaenda, ushuhuda huo ni wa kwako, jambo hilo ni la kwako. Kapakatapakato jekete parakatapara. Madhabahu tasa imeanguka chini. Madhabahu vifo imeanguka chini. Madhabahu kufilisika imeanguka chini. Madhabahu magonjwa imeanguka chini. Madhabahu inayozuia watu kutembea vizuri katika imani ya Kikristo imeanguka chini kwa jina la Yesu. Kama Yesu alifufuka, sema nainuka. Kama alifufuka, ninasimama. Kama alifufuka, naendelea mbele. Kama alifufuka, naishi maisha makuu. Kama alifufuka, mimi ni tajiri. Kama alifufuka, afya yangu iko imara. Kama alifufuka, mimi ni mbarikiwa. Piga kelele nyingi na makofi mengi. Kelele nyingi, vigelegele vingi, shangwe nyingi. Sijamsikia mtu mmoja makofi mengi. Come on. Alagada baradego sikarabalagada. Naomba keti hapo ulipo. Mungu ameniambia kwamba ibada za mwezi ya mwisho wa mwezi hizi hazitakuwa za kawaida tena, kwa sababu zinaamua maisha yetu mwezi husika. Kama alishinda Bwana Yesu, na wewe utashinda. Unashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mengi.